Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu,
Kama unaandika, andika kufunguliwa na kupata kibali.
maombi, maombezi, unabii, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho, now time has come, ondoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Kanisa liko Kisongo Waya, nje kidogo ya jiji la Arusha, kilomita chache kutoka mjini, barabara ya kwenda Monduli. Wote mnakaribishwa.
Nimeokoka na ninampenda Yesu. Niko mbele zenu, niko mbele ya madhabahu ya Mungu kwa ajili ya kumshuhudia mambo makuu ambayo amenitendea. Ninamshukuru sana Mungu kunileta katika madhabahu ya Vuka Yordani, kwa sababu awali mimi sikuwa nasali katika kanisa hili. Hivyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu amenisaidia, nimefika mahali hapa na nimeona jinsi ambavyo amenitetea na ameniongoza.
This is Mr. Prosper. He give glory to God first, for God lead him to come and be the member of this church of Vuka Yordan.
Kila wakati baba anakuwa anatuombea, na mwaka huu ametuahidi kwamba tutabarikiwa sana. Na tarehe 12 ya matamko Jumatano alileta somo linalosema urithi wa baraka.
And every time that I've been here, I've seen God talking to him through the word of God. And on the 12th of January, on the Declaration Day, he brought a teaching that says the blessing from the Lord.
Na katika mafundisho yale alisema wazazi wetu wamebarikiwa, lakini wameshindwa kurithisha watoto wao vitu vya thamani. Na hivyo kwa sababu wameshindwa kurithisha vitu vya thamani, wengine hata wakifariki unakuta familia zile zinasambaratika.
And that teaching, as we remember, the man of God was explaining how our parents can be blessed and not be able to teach the children about the blessing. So once they pass off, even the children, they can't handle the blessing. So this is about the heritage of the blessing that we are supposed to inherit to our children.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu baada ya kutoka kwenye ibada jioni kama saa 2 hivi kamili, baba yangu mzazi alinipigia simu na kuniambia.
And the same day when he went back home, his father called him around 8 p.m. and started explaining things to him.
Alisema nimezaa watoto wengi sana, kwetu tumezaliwa watoto 12, lakini akawa anataja jina la kila mmoja. Wakati anaendelea kutaja jina la kila mmoja, akaniambia mimi baba yenu nimekuwa mzee, lakini kuna vitu ninavyo, nataka uje siku ya Ijumaa ili nikukabidhi hivyo vitu.
His father started explaining to him that I have so many children. In his family, there are 12 children. The father started mentioning the name of the children that he has, and he said, I have a lot of things that I have not mentioned to my children, but I want to meet with you on this Friday. There are things that I want to hand over to you. Glory to God.
Nilimshukuru sana Mungu kwa sababu niliongea naye kwa muda mrefu, akaniambia nina kiwanja kikubwa kiko maeneo ya Bomani, ambapo ni kiwanja alipewa na serikali. Kiwanja namba 1 kiko nyuma kabisa ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hivyo na mimi kwa sababu mtumishi wa Mungu alisema tunaenda kupewa urithi wa baraka na tunaenda kumilikishwa vitu vyetu, na mimi sasa baba amenimilikisha vitu na Mungu kwa sababu aliahidi, nimemilikishwa kiwanja ambacho kiko mjini kabisa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Amen, amen, amen. Glory to God. As the man of God says, this year we are going to have things, value things that God is going to give it to us. So his father called him and they give him a piece of land which is in the very middle of the city, what is very, very value. He was given. Now he inherited that from his father. That is because of the word of God that came on time, and God have started working on it. Glory to God.
Katika maisha yangu sikutamani sana kupewa kitu cha urithi kwa sababu ninafahamu vitu vya urithi vinakuwa na tatizo sana. Lakini kwa sababu Mungu alisema madhabahuni pake, nilisema hii ni sauti ya Mungu, hivyo ninakwenda kwa ajili ya kukipokea.
Amen. On his life, he didn't wish so much to inherit things, because we all know once you inherit things, sometimes they come with a lot of troubles. But he received that because it was a word that came from God through the man of God. So he obeyed the voice of God. Glory to God.
Na kweli nilienda akanionyesha kiwanja, nilikifurahia sana, kiwanja kizuri. Nikaenda mpaka halmashauri, tukaenda kuona watu wa ardhi. Watu wa ardhi wakanipeleka kwenye kiwanja, wakanionyesha kiwanja. Kwa kweli ninambariki sana Mungu kwa sababu madhabahu ikitamka kila kitu tunakipata kutoka madhabahuni.
Amen. Amen. So he gave glory to God because once the altar speaks by the man of God that is anointed for the altar, everything happens. Glory to God. We are all giving glory to him.
Nambariki Mungu sana. Sambamba na hilo, mama yangu alikuwa mfanyakazi. Wakati anastaafu alijenga nyumba ambayo ni nyumba ya wageni.
Also, besides that, his mother had been working for the government, and now she has retired. But she built a home, which is a home of our guests. It's like a guest house.
Ile nyumba imekaa muda mrefu, lakini sambamba na hilo mzee akaniambia, ninakukabidhi nyumba hii, endelea kuitengeneza ikawe ni mali itakayokusaidia. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Amen. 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 Together with the land he received, he also received that guest house that was built by his mother, and his father gave the house to him. Glory to God.
Ninayashuhudia haya ili kila mtu ajue madhabahu ya Vuka Yordani inajibu kwa wakati, na ukiamini, ukitembea na wingu la Mungu, Mungu huwa anajibu kwa wakati. Na hata wakati mwingine watu watakapokuwa wameona tumebarikiwa, wasije wakasema aidha watu wanatumia nguvu za giza, ama aidha watu wanafanya ubadhirifu, ama aidha watu wanaiba kutoka kule ambapo wameaminiwa. Kwa hivyo ninashuhudia hili ili Mwenyezi Mungu aweze kupata sifa.
Amen. Amen. He's testifying this to give glory to God. So everybody that's going to hear this testimony going to understand it first came from the word that God brought through the man of God, and now he's coming to it, manifesting himself. So he's testifying so people will understand. Once you hear the word of God on time and you believe and act on it, things are possible, especially on the Vuka Jordan altar that God involved himself so much in this altar, reveal himself time to time about using his words, talking to us. Now this have happened for no question to the people. This happened because of the word of God that came on us on time.
Nilikuja hapa sina kitu kwa kweli, lakini Mungu amenimilikisha, amenipa gari, amenipa nyumba. Kuna wakati nyumba tunajenga haishi, lakini nyumba yetu imeisha sasa, tunakaa mahali pazuri. Tumemilikishwa viwanja, tumemilikishwa gesti, tumemilikishwa watoto, tuna kila kitu kutoka madhabahuni kwa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. He said he came here, he has nothing when he first came on this altar. He had nothing, but now he's giving glory to God. God have given him the inheritance of the blessing that comes from God. Now he owns a house, he owns a car, he has children, and now the Father have blessed him with a piece of land and also a guest house. All this comes from God, but it's passing from people, but it comes from God. Glory to him.
Namshukuru Mungu pia kwa sababu amenipa wokovu, kwa sababu tena wokovu ambao nina amani, nina furaha. Unaweza ukaokoka lakini usiwe na furaha, lakini Vuka Yordani ukiokoka, Mungu anakupa amani, anakupa furaha. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Amen. He also give glory to God who give him a salvation that comes with peace and joy. You may be born again, but you may lack peace. But once you give your life and be under the Vuka Jordan Church, you're going to have peace and joy, and that is one of the things that he give glory to God for.
Madhabahu hii ni hai sana, ni hai.
Amen.
Mimi nathibitisha madhabahu hii ni hai.
Amen.
Napenda kushuhudia pia, wakati fulani nilijaribu sana kujitahidi ili niweze kwenda kusoma degree yangu ya pili kwa maana ya masters, lakini ilishindikana.
Also, he was trying to go back to school to take his degree, but it was impossible.
Lakini wakati tumepitia mapito mengi kazini, waajiri wengi wanakuwa ni wakorofi kiukweli. Unaweza ukawa ni haki yako kwenda kusoma, anatakiwa akulipie, Lakini ilikuwa ni ngumu. Lakini wakati mmoja tulimshirikisha baba kuhusu ambaye mkurugenzi wetu aliondolewa kazini. Tukamwambia baba, mkurugenzi ameondolewa, lakini tunatamani tupate mkurugenzi ambaye atakaa na sisi vizuri. Lakini baba alituambia tutoe sadaka, tutoe sadaka ili tupate ulinzi, tupate kibali kazini. Na kweli tulishirikishana na mtumishi mwenzangu ambaye tunasali naye hapa, lakini tunafanya naye kazi. Tulitoa sadaka ndogo sana, na baada ya kutoa ile sadaka, Mwenyezi Mungu alituletea mkurugenzi mzuri sana. Na
Amen. On that time, they had a difficult time on his workplace. The boss that they had, it was a bit stubborn. He wished to go to school, but it was impossible. But he was moved from the section that he was, and they went to Bishop Elibariki Sumbe together with his fellow worker, his colleague. They told Baba, we heard this boss was a bit stubborn, but now he have been removed from the section. Now we wish to have a wonderful boss, a nice boss that we can work together peacefully. And Baba advised them to give an offering of protection in the eyes of God. And they did that, though he says they gave the offering was very little, but they obey the words of advice that came from Bishop Elibariki Sumbe.
namshukuru Mungu sana kwa sababu mkurugenzi yule ni kama alikuja kwa ajili yetu. Alitulipia ada mwanzo mpaka mwisho zaidi ya milioni 9.
Glory to God. Glory to God, because they received a very wonderful boss who not only gave them the time to go back to school, but also pays the school fees, which was more than 9 million shilling.
Unaweza ukafikiri sadaka yetu ilikuwa ni kiasi gani? Ni kiasi kidogo sana, lakini Mungu alikuja akatulipia maradufu. Ni kwa sababu madhabahu imesema kwamba tutoe sadaka na tutakwenda kubarikiwa sana. Kwa hivyo tumebarikiwa, mkurugenzi yule alitulipia ada yote na baadaye sisi tukamaliza shule, na sasa kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepata elimu ya juu sana, degree 2 kwa kweli sio mchezo, ni kwa sababu tumezipatia tukiwa madhabahuni kwa Bwana.
Hallelujah. Now he gave glory to God because he finished the school. Now he went back to work, but with 2 degrees, this is on a high level of education. We give glory to God, and he give glory to God that did all of those for him. Glory to God.
Nasema alikuja kwa sababu yetu ni kwa sababu baada tu ya kutumalizia ada na kumaliza chuo, mkurugenzi yule aliondoka akaja mwingine.
Hallelujah. He feels that the boss came specially only for them for that particular time, because once he was done with the duty of paying school fees and give them enough time to go back to school, the boss was shifted from that section to the other. Glory to God who did that.
Wana wa Mungu, kaeni Vuka Yordani, Mungu atawabariki sana kama alivyotubariki na sisi.
Hallelujah. People of God, stay here. God gonna bless you as he did to this Mr. Case here. Amen.
Tarehe 1 ilikuwa ni siku ya mwaka mpya, tukiwa kule Ngaramtoni. Baba wakati anafanya huduma alifika eneo ambapo mke wangu alikuwa amekaa, akamwambia asimame. Aliposimama akamwambia, omba kibali sana kutoka kwa mume wako.
On the 1st January, when we were in the, when we were back in the old church in Ngaramtoni, one day Baba was ministry in the church. He came across to his wife, this Mr. Prosper Case's wife in the church, and they told the wife, ask for favor, for the favor of God through your husband.
Wana wa Mungu, ndoa inahitaji kibali. Usipopata kibali kwa mke, usipopata kibali kwa mume, utaishi maisha ya tabu sana. Mimi niliishi maisha ya tabu, mke wangu pia najua aliishi maisha ya tabu kwa sababu tulikosa kibali. Alikosa kibali kwangu na mimi nilikosa kibali kwake. Kwa hivyo wazazi wakikosa kibali kinaenda mpaka kwa watoto, na watoto na wenyewe wanakosa kibali.
People of God, marriage, it's a little difficult thing. Once you lack the favor from your husband or you lack the favor from your wife, once both of you don't have favor from each other, the same situation goes to the children. So he knows that his wife have been living not easy life, but also have living a difficult life because of that, the marriage life.
Ilifikia mahali mke wangu alikuwa na hasira sana, hasira ambayo hata mtu yeyote akimuona utamuona kabisa mama huyu ana hasira.
Akichukia atarusha kitu chochote. Ilifikia mahali anarushia watoto, hata kisu anaweza akakurushia. Ni kwa sababu adui alikuwa amemfunga sana. Lakini baba alivyomwombea, alimwombea kwa mzigo kabisa, na kweli Mungu alimsaidia akapata kibali, akapata kibali kutoka kwa mume wake, na akapata kibali kutoka kwa majirani, akapata kibali kutoka kazini, alipata kibali kutoka kila maeneo, kila kona ya Arusha hii. Kwa kweli namshukuru sana Mungu.
Amen. He gives glory to God because after the prayer that the man of God did on his wife, truly she got favor from the husband, she got favor from the children, she got favor from the neighbors, she got favor all over that she stepped foot on, because she had a temper that was very, very easy to see. Once you see her, you can recognize that she has a temper in her. Once she's tempered, she can even throw a very dangerous thing anyhow she can. But after the prayers, God have delivered her, and we give glory to God.
Nakumbuka ilikuwa ni kila siku lazima mgombane, kila siku lazima mgombane, kila siku lazima mgombane. Lakini toka amepata kibali, nilisikia amani ndani yangu, nilisikia amani ndani yangu. Ilifikia mahali nikamwambia Mungu nisaidie, Mungu nisamee pale ambapo nimekosea. Lakini kwa sababu madhabahu imesema, akapata kibali mpaka akaunti yangu ya mshahara nilimkabidhi mke wangu, mpaka leo anaimiliki. Namshukuru sana Mungu.
Hallelujah. Glory to God, because also after the prayer, she got the favor from the husband. But also the husband understood and took also his time before God and asked God to forgive him where he couldn't stand right towards his wife. And he had peace after doing the prayer. And after praying that, he also had a favor to give him. He had a peace to give the wife the salary bank card. This is very wonderful. We give glory to God for that.
Kwenye ile akaunti namwambia tu anipe fungu langu la 10, fedha zingine namwambia atumie kwa ajili ya watoto wake na mambo yake mengine. Lakini sijawahi kupungukiwa hata siku moja.
Hallelujah. He said from that account, he only asked his wife only for the 10% to give to God. The rest the wife managed for the family and for his own things. Glory to God. This is very lovely.
Baba Askofu, nakushukuru sana.
He give glory, I give thanks to Baba.
Mungu wa mbinguni akubariki sana, kwa sababu kama sio wewe ambaye Mungu anakutumia, pengine mimi nisingekuwa mahali hapa. Mungu amenipa kibali kazini sana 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 sana. Hata mahali kwingine napata kibali sana, ni kwa sababu Vuka Yordani imenisaidia, na baba yetu anatuombea kila wakati tusipate aibu, tusishushwe chini, bali tuwe juu kila wakati. Tumeombea baraka jamani. Ninawaambieni kwa Mungu, Mungu atatubariki sana.
Hallelujah. He gives his thanks to Baba who have been praying for him. But also, as the man of God says, once you stay here faithfully, there won't be shame. Be only blessings. And that is what we see through this man of God standing before us. Glory to God.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 7 na wa 8 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu na hukulikana jina langu. Sema amina.
Say amen.
Tunataka kuangalia maneno machache. Kama unaandika, andika kufunguliwa na kupata kibali.
We want to see a few words. If you're writing, write being delivered and have favor.
Kufunguliwa na kupata kibali.
Deliberation and a favor.
Naweza ukafunguliwa lakini usiwe na kibali, lakini unaweza ukafunguliwa pia ukawa na kibali kwa yale ambayo yamekusuta muda mrefu.
You may be delivered but lack the favor, but also you may be delivered and have the favor.
Mungu akitaka kukupa kibali anafungua milango ambayo ilikuwa inakunyima kibali.
Once God wants to deliver you, He's going to give you the favor for the...
Haleluya.
Hallelujah.
Namkumbuka mtumishi mmoja anaitwa Isaya nabii,
You remember one servant, Isaiah,
na alikuwa anamtumikia Mungu.
and he was serving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika Isaya sura ya 6 tutasoma ule mstari wa kwanza.
Isaiah chapter 6 verse 1.
Biblia inasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likaijaza hekalu. Naona hapa Biblia inasema pia kwenye ule mstari ule wa 5,
Have you seen that? Verse 5 says,
wakati ambapo alipomuona Mungu, kuna maelekezo yanaendelea kwa ajili ya kufupisha tu muda, lakini Biblia mstari wa 5 anasema, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale wakaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo lilikuwa amelitoa kwa makomeo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Sema amina.
say amen.
Mungu anapofungua mlango ili ufunguliwe na kupata kibali, tunaona hata mfano wa mtumishi huyu. Huyu alikuwa ni nabii na ni mtumishi wa Mungu ambaye alitumika nyakati hizi kwa wana wa Israeli.
When God opens a door for you to be delivered, we see even the example of Isaiah that had a favor and he was serving God through those days.
Kuna namna moja au nyingine ambayo milango yake ilikuwa imefungwa na ufalme fulani ambao umehusiana sana na utawala wa Uzia, mfalme yule aliyekuwepo.
One way or the other, his interests or doors or path were blocked, but it was because he was working under the one king called Uzziah.
Ufalme uliokuwepo ulikuwa ni ufalme unaoua watumishi wa Mungu.
That kingdom that existed on that moment, it was a kingdom that kills the people that serve God.
Ulikuwa hawaui kibinadamu, ulikuwa unaua huduma zao kiroho.
It was not killing physically, it was killing the call spiritually.
Ulikuwa unaua baraka zao kiroho na za kimwili.
It was killing their blessings, spiritual and physical.
Kwa maana nyingine ulikuwa unafunga njia zao Mungu asiweze kuwahudumia.
In another way, it was blocking their ways so God cannot serve them.
Lakini Biblia inasema akaamua kujifunua Mungu alipokufa mfalme Uzia.
But the Bible says,
Isaya anasema nalimuona Bwana.
but God revealed himself, the Bible says, Isaiah says, when Uzziah died, I saw the Lord.
Alikuwa anamtumikia nani before?
Now this is a question. Who was Isaiah serving before?
Na alikuwa anamhubiri nani kabla?
Who was he preaching about before?
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa anamtumikia Mungu yule yule, lakini si katika upana ambao Mungu aliutaka.
He was serving the same Lord, but in not on this explanation that God wanted.
Kwa sababu kulikuwa na uhalali fulani ambao ufalme ule ulisababisha Isaya asiweze kufika kwenye hatima yake ama kwenye kiwango Mungu alichotaka.
Because there was a kingdom that was blocking Isaiah to not reach where God wanted him to reach.
Haleluya.
Hallelujah.
Awaye yote ambaye leo yuko mahali hapa,
Whoever that is in this place today,
ambao ufalme fulani bila wewe kujua umekufunga kwenye ulimwengu wa roho.
that there is a kingdom without you knowing have blocked your spiritual.
Si kwa sababu umtumikii Mungu, namtumikia Mungu, lakini si katika upana ambao Mungu alitaka.
It's not that you are not serving God. You serve God, but not on how God wants.
Ufalme ule leo itakuwa ni siku ya kifo chake katika ulimwengu wa roho.
That kingdom today, it's going to be the death of it spiritually.
Utauawa ule ufalme na Mungu aliye hai.
It's going to be killed, that kingdom, by the living God.
Na wewe leo utamuona Mungu waziwazi.
And you today, you're going to see God alive.
Mungu akijifunua kwa mwanadamu, ndipo utajijua wewe ukoje mbele za Mungu.
When God reveals himself to a human, then you're going to understand who you are before God.
Mungu asipojifunua kwako, unaweza ukajihesabia haki, maana hujajua umekosea wapi.
Once God don't reveal himself to you, you may count yourself righteous because you don't know where you go wrong.
Mbingu zilipojifunua kwa kina Petro,
When heavens reveal himself to Peter's,
wakati Yesu Kristo alipowachukua Petro na Yohana na wenzake wakaenda mpaka mlimani,
when Jesus took Peter and his fellows to go to the mountain,
na walikuwa na tabia ya kwenda kutafuta uso wa Mungu wakiwa na master au wakiwa na Bwana Yesu.
they had a behavior to go and dwell before God together with their master.
Walipofika mahali hapo, akawaacha hatua ya kutupa jiwe.
When they got there, he left them like a bit distance.
Na alipofika huko, Petro alikuwa wanafanya kazi kuu mbili.
And when Jesus was there, Peter and his friends were doing two big work.
Walikuwa wanaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu anayeongoza Yesu Kristo.
They were praying according to the instruction of Jesus.
Lakini kibinadamu ilikuwa lazima wamlinde Yesu kibinadamu, wanamwangalia maana ni kiongozi wao.
But physically they were to watch Jesus because it's their master.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana unaona hata yule mwanamke alipokuja ambaye alikuwa amepata shida ya kutokwa damu miaka 12, unaona, na wale vipofu ambao walikuwa naye wana shida wanataka kuona, unaona walikuwa wanamzuia. Kwa maneno mengine, kwa nia njema walikuwa wanamlinda Yesu Kristo.
We see even that woman that bleeded for 12 years and the other people that were blind. Once they wanted to approach Jesus, Peter and his friends were trying to stop them, but this is in good intention because they were just protecting Jesus.
Hebu sema amina kama unanielewa nakokwenda.
Please say amen if you understand the man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaona kwamba Yesu anaenda upande wa mbele kidogo wa kutupa jiwe,
We see that Jesus goes a bit distance from his disciples and he left them here praying.
na hawa anawaacha wanaomba. Wakati wanaomba, kuna saa Petro anang'oa macho kuangalia Bwana wao yuko salama kule au
Once they were praying, when they were praying, sometime Peter opened his eyes and looked of the master if he is okay.
akiona bado anaendelea vizuri, hakuna mnyama yote anayemvamia, hakuna nini, na yeye anazama katika roho, anaendelea kuomba.
When he sees there is no harm against him, he goes back to pray.
Ghafla aliporudi kuangalia mara ya pili,
Immediately, when he went to check on him second time,
akamwona Kristo, utukufu wa Mungu umemfunika.
he saw the glory of God covering Jesus Christ.
Ulipomfunika, wakaacha wao kuomba, ikabidi wamwangalie.
When he was covering him, they stopped praying. They were focusing on looking at him.
Na walipomwangalia wakamwona Yesu Kristo yuko na Elia, yuko na Musa.
When they were looking at him, they saw Jesus Christ. He was with Elijah. He was with Moses.
Nataka nikuulize, zamani ilikuwa hakuna kamera,
I want to ask you, before in the old time there was no cameras.
na kina Musa na kina Elia ni manabii, watumishi waliotumika miaka mingi, karne nyingi zilizopita kabla yao.
And Elijah and the Moses, there was a servant that served God for many, many years before Peter and his fellows.
Nani aliwatambulisha kwamba huyu ni Petro na huyo ni Elia na huyu ni Musa?
Who introduced to them Peter and his friend? Who made them understand this is Moses and this is Elijah?
Mbingu zikifunguka utajijua wazi kwamba we ni nani.
Once heaven opened, you will understand yourself transparent, but who you are.
Na mbingu inapofunguka utajua mawazo ya Mungu, utaelewa kila kitu cha kimungu.
And once heaven opens, you're going to understand the thoughts of God. You're going to understand everything about God.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Wakalipoangalia wakamwona Elia, wakamwona Musa
When they looked, they saw Elijah and Moses
anaongea na Bwana wao Yesu Kristo.
was talking with their master, Lord Jesus Christ.
Ili kujua hilo, ina maana walisubiri wamalize maongezi yao.
How to know that? They waited for them to finish the talk.
Baada ya hapo akamwambia Bwana Yesu, kuna kitu nimeona katika roho, hauwezi kunidanganya.
Afterwards, he told Jesus Christ, there is something I saw spiritual. You cannot lie to me.
Mbingu zimefunguka.
Heaven have opened himself to you.
Leo mbingu zitafunguka, hakuna mtu atakudanganya.
Today, heaven gonna open. Nobody gonna lie to you.
Utajijua jinsi ulivyo, utamwelewa Mungu jinsi alivyo.
You're gonna know yourself. You're gonna understand how God is.
Mungu amefurahia, anataka kujifunua kwa watoto wake.
God is happy and he wants to reveal himself to his children.
Mungu si tu wa kuponya magonjwa na shida na mikosi,
God can not only heal people and cast down the bad luck and the tragedies,
lakini ana shauku ya kutaka kuonekana kwa watoto wake.
but he desired to be seen into his children.
Yesu anasema wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Jesus said they should know you, the only and one God, and the Jesus Christ that you sent.
Kumjua maana yake ni kujifunua umuone.
To know him, that means him gonna reveal himself for you to see.
Wangapi wanataka kumuona muumba wao?
How many people today want to see their creator?
Uko tayari?
Are you ready?
Sikilize dakika chache.
Listen few seconds.
Petro alipomaliza kuongea na Bwana wao,
When Peter finished to talk to his master,
Yesu akajua ni kweli kuna kitu wameona katika roho.
Jesus knows it's true, they have seen something spiritual.
Yesu akafurahi sana.
Jesus was very happy.
Kutoka hapo Petro akarudi kwenye mwili akasema tujenge vibanda vitatu.
From then, Petro went back physically and said, let's build 3 rooms.
Cha kwako wewe Yesu Kristo, cha Musa na cha Elia, ili ujue nimeona basi.
For you, Jesus Christ, for Moses, and for Elijah. So you know that I've seen that.
Sisi tunaweza kuendelea na ulinzi.
We can keep on protecting.
Sisi hatuhitaji vibanda.
We don't need a room.
Tunahitaji kuwatumikia.
We just need to serve you.
Nataka niseme Mungu atajifunua, ndipo utakuwa na shauku ya kumtumikia.
I want to tell you, God gonna reveal himself. Then you're gonna have this desire to serve him.
Utakuwa na shauku ya kutumikia bila kutulia, kwa sababu unajua uliona nini, unajua umepata maelekezo gani.
You're gonna have the desire to serve him because you're gonna know what you saw, what you've seen.
Hautamtumikia kidini dini kwa namna ya kushawishiwa. Utamtumikia kwa sababu uongozi wake utakuja ndani yako.
You won't serve him because of the religion or because you're being convinced to serve him. You're gonna serve him because you have seen him.
Sema amina. Sema amina.
Just say amen.
Piga makofi kidogo, sema amina.
Just clap your hand and say amen.
Alipokufa Uzia, mfalme Uzia ambaye alifunga watumishi wake Mungu,
When Uzziah died, when the king Uzziah died, that he bounded the servants of God.
Isaya anasema nalimuona Bwana
Isaiah says, I saw the Lord on that moment.
na maserafi wakajitokeza
And seraphims review themselves when they are giving glory to God.
wakimtukuza Mungu. Isaya akaficha uso wake, akasema ole wangu, maana leo namuona Bwana,
Isaiah hid his face. He said, unlock me because today I've seen the Lord.
lakini mimi ni mtu mwenye midomo michafu.
But I don't have the cleaning tongue.
Mungu asipojifunua huwezi kuijua tabia yako.
When God don't reveal himself, you can't know your behavior.
Utaweza kujihesabia haki na ukaona uko sawa.
You may count yourself righteous and see that you're okay.
Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti.
The Bible says there is a way that seems okay to the eyes of the man, but at the end is death.
Sema amina.
Say amen.
Lakini mtumishi huyu pamoja na kumtumikia Mungu,
But these servants, apart from serving God,
moja ya maeneo ambayo Uzia alizuia ili baraka zisije,
one of the places that Uzziah blocked for the blessing to don't approach him,
alimchanganya na watu wenye midomo michafu,
he mixed this man with the people that have unclean tongue and released a gossiping of bad words.
wakamwachilia umbea wa maneno machafu,
They uncleaned this man.
wakamnajisi. Alipokufa mfalme Uzia,
When Uzziah died, God revealed himself.
Mungu akajifunua, maserafi wakatumwa.
Seraphims was sent.
Maserafi ni moja wa malaika wenye sifa za kuhakikisha wanatakasa kinywa cha huyo mtumishi.
Seraphims are the angels that have power to clean the tongue of that man.
Maserafi sio Mungu.
The seraphims are not God.
Maserafi Biblia inasema ni malaika,
The seraphims, the Bible says, are just angels.
ni aina ya malaika.
It's one of the angels.
Kama vile kuna malaika wana majina yao.
That's just like how angels are having different names.
Kuna malaika Mikaeli,
There is Micaiah, Gabriel, and seraphims, and cherubim, and the 24 elders, and the 24 that live.
Gabrieli na maserafi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne. Wote ni aina ya malaika.
All those are the type of angels.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana wale malaika wanachukua maagizo kutoka kwa Bwana.
That's why those angels take instruction from the Lord.
Mkuu wa madhabahu zote mbinguni na duniani ni Yesu Kristo.
The King of all altars in the world is Jesus Christ.
Biblia imesema
The Bible says,
Isaya aliposema mimi ole wangu maana nakaa na watu wenye midomo michafu na mimi nina midomo michafu,
when Isaiah was saying, unlike me, I have unclean tongue. I live with the people that have unclean tongue.
kerubi alienda kuchukua kaa la moto.
One of the cherubim took a chalk of fire.
Kaa la moto. Alipolichukua, alilichukua wapi?
When he took it, where did he took it?
Vinginevyo tungeabudu malaika.
Otherwise, we would have worshipped the angels.
Biblia inasema usiabudu kitu chochote
The Bible says, do not worship any other thing.
isipokuwa yule ambaye amepewa dhamana, aliyeshinda kifo na mauti.
But the one that was given the authority that went overcome the death, and
Jina lake anaitwa Mfalme wa Wafalme, Bwana wa Mabwana, Yesu Kristo.
his name is King of King, Lord of the Lord, Jesus Christ.
Kerubi akachukua mkaa wa moto.
The cherubim took the fire, the chalk of fire.
Biblia inasema akachukua kwenye madhabahu.
The Bible says he took it from the altar.
Hajachukua kwake, amechukua kwenye madhabahu.
He did not take it out of himself. He took it from the altar.
Maana yake akachukua kwa Mungu mkuu wa madhabahu.
That means he took to the mighty God, the Lord of altars.
Hata kama midomo yako leo ni michafu, itatakaswa.
Even if your tongue today is unclean, will be cleansed.
Alipotakaswa, unabii wake ukanyooka moja kwa moja.
When he was cleansed, his prophetic was straight.
Akawa ananena mambo yanatokea.
He was saying words and they come to pass.
Mara nyingine alikuwa ananena, vingine vinaweza vikatokea, vingine visitokee.
On the back time, he would have said things, some would happen, some would not.
Kwa sababu Mungu alikuwa hajatawala, hajamtawala, hajamkamilisha.
Because God did not accomplish him.
Haleluya.
Hallelujah.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand the man of God?
Lakini alipotakaswa nabii,
But once he was cleansed,
Mungu akaamua kutumia kinywa cha Isaya sasa, maana ametakaswa.
And God started using his mouth because he's now clean.
Ndio maana unamuona katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6
That's why you see him in Isaiah 9 chapter verse 6.
anatabiri na anaona vitu waziwazi kama kina Petro walivyokuwa wananena vitu waziwazi wakati wanamuona Yesu Kristo akiwa pamoja na akina Musa na Elia pale mlimani.
He was prophesying openly because he was seeing things like Peter, how he was seeing Jesus with Moses and Elijah.
Akamuona waziwazi.
He saw him openly.
Tukaona Isaya naye anaanza kuona waziwazi.
We see Isaiah start seeing things openly.
Biblia inasema alipoona waziwazi akasema kwenye Isaya 9 mstari wa 6,
The Bible says, when he saw things openly, he said in Isaiah 9 verse 6,
anasema kwa ajili yenu mtoto amezaliwa,
he said, because of you, a child have born.
anaweza begani mwake,
He has a power in his shoulder.
ni mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu,
He's a king of peace, powerful God.
jina lake Emmanuel.
His name is Emmanuel.
Atazaliwa, atakuwa Mungu pamoja na wanadamu.
He's gonna be born, he's gonna be God with humans.
Isaya ametakaswa kinywa chake,
Isaiah was cleansed his tongue.
amefunguliwa na amepata kibali mbele za Mungu.
He's delivered and he has favor before God.
Anawaletea wanadamu mambo ya Mungu ambaye bado hajatokea, anawapasha habari zake.
He brings to the human the things that have not happened. He takes from God and brings to humans.
Sema amina.
Say amen.
Nina ujumbe mzuri kwa ajili ya kanisa la Kristo.
I have a wonderful message for the Church of Christ.
Nina ujumbe mzuri kwa ajili ya manabii na watumishi wa kweli.
I have a wonderful message for the prophets and the servants.
Anakwenda kuuawa mfalme Uzia anayezuia mambo ya Mungu yasijifunue.
Uzziah is going to be killed today that blocks the people, the things to not happen.
Utaona vipawa na karama vikichanua na watu wakinena kwa ujasiri. Watu watanena na wanamwona Mungu anatokezea.
You're going to see talents and gifts going to be happening. People going to speak things that will come to pass.
Sema amina.
Say amen.
Ndipo ufalme wa dini utavunjika, ufalme wa Kristo utachukua nafasi kwa kanisa lake.
Isn't the kingdom of religion going to die, but the kingdom of God and the Christ going to take a chance.
Ufalme wa dini unaweza ukawa ni mfalme Uzia wa leo.
The kingdom of religion can be Hosea of today.
Unafundishwa maandiko, Yesu hawezi kutokezea.
You can be learn about scriptures, but Jesus don't appear.
Tunaweza tukawa na diploma na cheti na degree, Yesu hawezi kutokezea.
You can have diploma, certificates, and everything, and Jesus don't appear.
Atauawa mfalme Uzia leo.
Today, Hosea gonna die.
Atakapouawa, kumbuka kanisa ni mali ya Kristo.
Once he's killed, remember the church is the property of God.
Kanisa ni mimi na wewe.
The church is you and I.
Roho wa utukufu atajifunua kwa kanisa.
The Spirit of glory gonna reveal himself to church.
Na anapojifunua, watu wataiona mbingu waziwazi.
When once he reveals himself, people are gonna see the heaven openly.
Hata kama watapigwa makofi kama Stefano, watasema anamwona Bwana amesimama mkono wa kuume mwa Mungu Baba.
Even if they're gonna be hits like Stephen, but they're gonna say, I've seen the Lord, I've seen him.
Hakuna atakayezuia kanisa la Kristo.
Nobody gonna stop the church of Christ.
Hakuna ufalme wa kuzimu wala wa Uzia utakayezuia kanisa la Kristo Tanzania na duniani.
There is not the kingdom of hell or Uzziah that's gonna stop the church of Christ in the earth.
Maana Mungu anataka ushuhuda.
Because God wants testimonies.
Amefunikwa muda mrefu, amezuiliwa muda mrefu.
He have been covered for a long time. Have been stopped for a long time.
Leo ni siku yako ya kufunguliwa na kupata kibali.
Today is your day to be delivered and have favor.
Kuna watu walifungwa
There's some people that were bound.
kama alivyofungwa Samson.
Like how Samson were bound.
Kuna watu waliwafunga wenzao
There's some people that bounded others.
na wanasali pamoja dini moja,
And they go together on the same church.
lakini bado walikuwa na roho za kichawi ilikotoka.
But they still have the spirit of witchcraft where they come from.
Unamkumbuka mtu anaitwa Simon, alikuwa mchawi kule Samaria katika Biblia, katika Matendo ya Mitume sura ile ya 8.
You remember a person called Simon that was a witch man in Samaria.
Kabla hajaokoka Simon,
Before he gave his life to Christ, Simon,
Biblia inasema alikuwa anafanya mazingaombwe ya miujiza ya kichawi.
the Bible says he was doing magic.
Na wakati anafanya uchawi,
And when he was doing a witch performing,
taifa la Samaria wakasema huyu ni uwezo wa Mungu aliye juu. Akafanya hivyo, kila mtu akajua ni Mungu yuko pamoja na Simon.
and the people thought it's God with him, and he does that, and the people believe it.
Biblia inasema wakati huo Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu,
The Bible says, when Philip was preaching about the kingdom of God,
Mungu akamshusha Filipo kwenda Samaria kuhubiri neno la Bwana.
God took Philip to go to Samaria to preach the word of God.
Samaria ikaliamini neno la Bwana.
Samaria believed in the word of God.
Matendo ya ajabu yakafanyika, waliopoza, walio vilema wakatembea, waliofungwa na nguvu za giza wakafunguliwa. Hata Simon naye akaja kwenye mkutano huo.
When he was preaching, people that couldn't walk, they walk. Miracle happens. And Simon also brought himself there.
Wakati mwinjilisti Filipo anaalika watu kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Simon mchawi naye akaokoka.
When Philip was inviting people to give their life to Christ, even as Simon, the witch guy, approached also, he stepped forward.
Baada ya hapo, alipomaliza kuhubiri Injili
After that, when he was done preaching,
akaondoka.
he left.
Habari ikasikika kwa mitume akina Petro na akina Yohana na watu wengine kwamba Samaria imempokea Bwana.
And the news went all over to the Samaria that to the masses that Samaria have received the word of God.
Watumishi hao wakashuka kwenda Samaria, mahali ambapo Filipo mwinjilisti alihubiri Injili. Ndipo wakaenda kukuta kanisa ambalo limeokoka. Wakawauliza, ninyi mlipookoka, najua mmempokea Yesu Kristo, mlijazwa Roho Mtakatifu mlipookoka au mlipoamini au la? Wakasema hatukumpokea Roho Mtakatifu wala hata hatumjui.
The priest went down and find the church and asked them, when you gave your life to Christ, were you filled by the Holy Spirit? He said, no, we don't know about that.
Baada ya hapo wakawaombea ujazo wa Roho Mtakatifu.
After that, they prayed for the filled of the Holy Spirit.
Wakati wanaombea ujazo wa Roho Mtakatifu,
When they were praying for the Holy Spirit to come over the people,
Simon mchawi bado ana roho ya uchawi inaangalia,
the Simon still have a spirit of witchcraft. It was just checking.
haijavunjwa bado, alikuwa hajanyenyekea iondoke,
It was not broken. He did not humble himself for that spirit to disappear.
lakini ameokoka.
But he is born again.
Unajua ulijuaje?
How do you know that?
Akasema hivi, alipoona watu wanajazwa na Roho Mtakatifu wa kuwekewa mikono,
He said that. When he saw people are receiving Holy Spirit,
akamwambia Petro,
he told Peter,
naomba na mimi nikupe hela hizi hapa, alafu kila mtu na mimi nikiwa namwekea mikono wao wanapokea kipawa hichi.
can I give you this amount of money so when also I put my hands on people, they receive these talents and gifts?
Petro alimwambiaje?
What did Peter tell this man?
Petro alimwambia, mwanangu, wewe bado hujafikia kiwango hicho, endelea kukaa kwenye mafundisho tu haya. Mungu ni wa rehema, utapata neema. Petro akajua ni Uzia mwingine yuko hapa bado amejificha.
Peter did not beg this guy, like, sit, I listen to the word of God, you're going to be delivered. Uh-uh. He understands that this is another Uzziah that is hiding himself in this guy.
Alimwambiaje?
What did he tell him?
Nataka uangalie alichomwambia, ndio pointi yangu.
I want you to see what is the answer of Peter.
Sema amina.
Say amen.
Angalia ule mstari wa 22 sura ile ya 8 Matendo ya Mitume.
Look, the book of Acts chapter 8:22.
Anasema basi tubia uovu wako.
He said, repent for your sin.
Tubia uovu wako huu,
Repent for this sin of yours.
ukamwombe Bwana ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako.
Ask to the Lord, maybe he gonna forgive your thoughts.
Angalia kitu ambacho Petro alikuwa anakiona tangu siku ile walipokuwa na Bwana kule mlimani. Hicho kitu kilifunguliwa kwa njia, akawa anaona.
Look what Peter was seeing from the day that he saw Jesus with Moses and the other guy. These things was set free. Now he can see things spiritual.
Mstari wa 23, kwa maana nakuona u katika uchungu
23. Because I see you in the bitterness.
kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu.
You're also in the curse of blindness,
Mwambie mwenzako, roho ya kichawi ilikuwa bado iko kwa mwokovu,
of sin. The spirit of witchcraft was still in this guy that was just born again.
inakuwa na uchungu, ni kifungo cha uovu.
He had beaten. It's an a curse. It's an a chain.
Akaambiwa tubia uovu huo,
He was told, repent for this sin.
vinginevyo utakuwa uko ndani ya kanisa unafunga watu wengine. Huo ni ufalme wa Uzia unaojipenyeza katikati ya kuzuia huduma za watu.
Otherwise, you can be in the church and keep on binding us. That is a kingdom of Uzziah that keep on binding people.
Unanielewa?
Do you understand?
Tayari huyu mtu alikuwa ameokoka, Ana Mungu, yuko ndani ya kanisa, lakini bado alikuwa anafunga watu wengine kwa uchungu, alafu akitamani vitu vingine ili naye avipokee ambavyo havistahili.
This person was already born again. He was in church, but he was serving the kingdom of Uzziah. How? Because he still binding people with a bitterness and jealous because he wanted the things that he see people are receiving.
Ukiona una uchungu
When you see you're bitter
na una wivu kwa ajili ya watu wengine,
and you're jealous over other people,
ujue hizo ni roho za kichawi.
just understand those as a spirit of witchcraft.
Na ukiona kitu cha mtu
And when you see some things of someone,
uko tayari kukifunga ndani yako,
you're ready to bind it in you.
hicho ni roho ya kichawi.
That is a spirit of witchcraft.
Leo nina habari njema ili mfalme Uzia afe.
Today I have good news so Uzziah can die.
Nataka nikwambie, angalia Agano la Kale pia watu waliokuwa wachawi wako ndani ya makanisa.
I want to tell you, look on the Old Testament when the people that were still in the church and the book of Judges, chapter 15.
Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 15, tutasoma ule mstari wa 9 mpaka wa 14.
We're going to read 19
15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14.
from verse 1 to 14.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa ufupi hapa kuna mtu alikuwa anaitwa Samson.
Shortly, there was a person called Samson.
Samson alioa mwanamke kule kwa Wafilisti.
Samson got away from Philistines.
Baadaye aliporudi akakaa kwa wazazi wake. Siku moja akamkumbuka mke wake, na alipokuwa anakwenda akachukua mwanambuzi kumpelekea mke wake ambaye alioa kule kwa Wafilisti. Alipofika akakuta baba mkwe anamzuia, anamwambia, wewe ulipochelewa bwana, nimemuoza kwa mtu mwingine. Ndio kivumbi kilianzia hapo.
Once he was sitting in his father's home, but he remembered his wife, so he took a goat and go visit his wife. But the father-in-law told him, you stayed too longer, so I gave your wife to another guy.
Samson akamwambia, baba, unamuoza mke wangu kwa sababu mimi nimechelewa kuja?
He asked the father-in-law, why did you give my wife to another man just because I was late?
Akasema, basi kwa hiki sitalaumiwa, nitalipiza kisasi.
He said, for this, I won't be blamed because I'm going to take my vengeance.
Kilichotokea,
What happened?
Samson akaenda porini,
Samson went to the bush.
akaenda kukamata mbweha 300,
He took hyenas, 300 hyenas.
akawafunga wawili wawili kwenye mikia.
He binds them two in their tails, two and two and two.
Alipowafunga wawili wawili, akachukua kijinga cha moto akawachoma kwenye kijinga cha moto. Sijui aliweka mafuta, hata Biblia ituambii. Akachoma kwenye mikia yao akiwa amewafunga wawili wawili, akachoma mikia yao ikawaka moto, alafu akawaachilia kwenda kwenye mashamba ya ngano ya Wafilisti.
He binds them two and two, and they put fire on their tails and release them to go to the farms of Philistines.
Mashamba yakaungua.
The farms was on fire.
Wakauliza, nani amefanya haya?
They asked, who did this?
Akaambiwa ni Samson, kwa sababu alikwenda kwa mke wake akakuta baba mkwe ameshamuoza binti yake kwa mtu mwingine.
It was told, it's Samson. Because he went to visit his wife and finds the father-in-law have already given his wife to another man.
Watu wakakasirika.
People were angry.
Kabla hajamkamata Samson, wakamkuta yule Mfilisti mwenzao, wakamwambia, wewe ndio umesababisha, umechukua mke wa huyu bwana, alafu matokeo yake ametilipiza kisasi.
Before they arrest Samson,
Wakamuua yeye na watoto wake.
they went to the father-in-law of Samson and killed him because they say he was a sorcerer, this happened.
Saa hiyo Samson akaenda kwenye mojawapo la pango linaloitwa pango la Ela, kwenye majabali huko.
Samson was hiding himself on the cave of Elah.
Sasa mstari unaofuata nisikilize.
So listen.
Mstari wa 9 anasema Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao karibu na Yuda, wakajieneza katika Lehi. Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Watu wa Yuda ni Waisraeli. Amina.
Amen.
Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi. Ndipo watu 3,000 wa Yuda, watu wangapi? 3,000 wa Yuda wakatelemka hadi ule ufu wa jabali la Efamu, wakamwambia Samson mahali alipokuwa amejificha yani.
3,000.
Amina.
Amen.
Je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Ni nini hii basi uliotutenda? Wakamwambia, kadri ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao. Wakamwambia, sasa hawa ni watu wa Yuda, watu wao, watu mia ngapi jamani? 300. Nisikilize. Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti. Shuka ili kukufunga tupate kukutia katika mikono ya nani?
Sio Wafilisti wanamfunga. Nani wanamfunga? Yuda, Israeli wenzake. Amina. Basi baadaye wakaapishana na nini? Wakamwambia ukisema vema, lakini tutakufunga sana. Ule mstari wa ngapi? Ule mstari wa 13. Tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Mungu atusaidie.
May God help us.
Kabla Mungu hajaingilia, maana mstari wa 14 hapa anasema alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Nani ameingilia hapa?
Who intervened there? It was God.
Mungu ataingilia kwako leo.
God going to intervene into you.
Nisikilize.
Just listen.
Wachawi ni roho.
Witches, it's spirits.
Kuna watu ambao
There's some people,
walikuwa kama hao Wayahudi
they're like these Judas,
ambao ndani yao walikuwa na roho ya kufunga watu.
that in them they had a spirit to bind others.
Wakati sijaelewa jambo hili, naombea Mungu nifafanulie vizuri nipate kuelewa.
When I did not understand this, I was asking God, please explain so I may understand.
Anakuweje mfalme Uzia akae ndani ya kanisa?
How can the King Uzziah sit in the church?
Bwana akaniambia kuna watu ambao wameokoka
The Lord told the man of God, there are some people that are born again and they love Lord,
na wakampenda Bwana, lakini bado hawajafunguka, wako kama na roho ndani yao kama ya Simon yule aliyekuwa mchawi kule Samaria.
but they are not delivered. They still have the spirit like the Simon in Samaria.
Na wakiwa kanisani hawawezi kwenda kuloga nje, maana wameokoka,
And when they're in the church, they can't go and perform the witch outside because they are Christian.
lakini wanawafunga watu wa kanisani miongoni mwao.
But they bind the church member in the middle of them.
Wanawafungaje?
How do they bind them?
Akiangalia kitu cha mtu ambaye hata kama anashuhudia kama hawa au amenunua kitu kizuri, akiangalia tu ndani yake anasikia kwambia hiyo haitaendelea, na kufunga haitaendelea, na kufunga haitaendelea.
When they look to other people's things or when they hear testimony, in them they just utter this word, I bind you, that thing won't continue.
Wangapi wanaelewa?
How many people understand?
Bwana akaniambia hizo ni roho za kichawi, asili yao walikotoka.
The Lord was telling the man of God, those are the power of witchcraft. It come from where they come from.
Ni hizo roho zilizowatesa huko,
It's the spirits that have been tormenting them there.
ni roho za asili ya kwao,
Is a traditional spirit of where they come from.
ziko ndani yao, hawalogi nje, wanawafunga wana wa Mungu ndani ya kanisa.
They're in them. They don't perform the witchcraft outside. They bind the people as the children of God in the church.
Bwana akaniambia wewe unayejijua una roho ya aina hiyo,
And God was telling the man of God, to you that you know you have such spirits,
kwa sababu Mungu ametangaza baraka.
because God have announced blessings.
Watu wanapoanza kubarikiwa, utaiona ile roho inataka ingekuwa ni wewe, lakini kwa kuwa sio wewe inachukia, unasema mbona sijabarikiwa, mbona wengine sana barikiwa, tutaona basi hizo baraka kama zitani.
When people start be blessed,
Unawafunga ndani kwa ndani.
when people start testifying about their testimony, you feel like you should be the one. You start saying, because I did not receive, I bind them. You bind them secretly.
Watu wa Yuda wakamfunga Samsoni,
The people of Judah binded Samson.
alafu wanampeleka kwa Wafilipi.
And then he was taking them to the Philistines.
Badala kupigana na Wafilipi ambao ni maadui zao,
Instead of fighting with the Philistines,
matokeo yake wanawachukua wampeleka kwa Wafilisti.
they took him to hand over to the Philistines.
Huko ndani ya kanisa unawafunga watu kwenye ulimwengu wa roho, unamkabidhi shetani huko nje.
You're in the church, you bind people spiritually, and then you handle them to the devil outside.
Bwana akaniambia
God was telling the man of God,
wewe ambao umekuwa ukitenda hayo, maana wengine walikuwa ni wahudumu ambao wanahudumu kwenye mwili wa Kristo,
to you that you've been doing that, because some of them, they were serving in the altar,
lakini ndani yao bado wana hiyo spirit.
but in them they still have that spirit.
Bwana akaniambia utafunga siku tatu.
God says you should do the prayer and fasting of 3 days.
Maana asikia sauti ya wachawi wakisema sisi ilikuwa kweli tunafanya mabaya, tulifunga watu, lakini tutatokaje? Tunamhitaji sasa Mungu. Mungu tunajua tumefanyaga makosa, tutafanyaje? Bwana akaniambia ndakufundisha ukawape majibu yao.
Because the man of God was hearing the voice of witch people saying, we have understand, we have been doing wrong. How will you do? What will you do to come out of this? God is saying, take a prayer of 3 days, fasting and pray.
Utaomba siku tatu.
You're going to pray for 3 days.
Maombi yale ni ya toba.
The prayer is for confession and repentance.
Huku kimtaja mmoja baada ya mwingine uliyemfunga na kumfungua, huku kimtaja Jina unamfungua fulani bini fulani, natubu mbele za Mungu, maana nilikufunga pasipo mikujua madhara yake, na kufungua katika jina la Yesu, na kufungua, na Mungu ni rehemu, namfungua na kumwachilia.
You're going to take that prayer, confess before God, but mention one by one to the people that you bound. Mention the name of the person and say, God, I come before you, I repent, forgive me, I deliver this person from what I binded this person.
Unapomfunga mtu katika ulimwengu wa roho, na wewe unajifunga.
Once you bind a person spiritually, you also bind yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapomfunga mtu na wewe umefungwa.
Once you bind a person, you also be bound.
Ndio maana sasa hivi wanahukumiwa.
That's why you've been judged.
Na usipovunjiwa ile roho au usipoamua kusikiliza Mungu anachosema, hiyo roho itaenda paka kwenye kizazi chako.
And once that power is not, the spirit is not rebuked, or you don't want to surrender, that's going to follow your generation.
Kwa sababu wewe ni mzazi, una watoto, itaenda kwenye kizazi chako,
Because you're the parents, you have children, so it's going to follow your generation and your children.
kwa watoto wako. Ninayo habari njema.
I have a good news.
Mungu anataka kumua yule mfalme Uzia ndani yako.
God wants to kill the King Uzziah in you.
Na namna kumua huyo mfalme Uzia,
And how to kill the King Uzziah?
wewe ambao umemchawi, una roho hizo na unataka kujisalimisha kwa Yesu, Mungu ananiambia hakika ufunge siku 3, alafu huku ukiwataja majina yao, maana ni maombi yako, ni siri yako, unawataja majina na kuwafungua. Nilimfungaga fulani, nilipoona amepata gari mpya bwana, nilipopata hapa nyumba, alipopata mtoto, alipofanya kile, alipopandishwa cheo, nilimfunga. Baba naomba, ninamfungua. Wataje wote, wataje. Ndipo Mungu anaambia atakufungua na wewe, atakubariki kwenye ulimwengu wa roho, atakubariki na kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na itajulikana Mungu amekutetea.
So this is a message. Take the prayer and release all the people that you bind. Once tell God openly, I felt jealous when he got a new car, a house, a wife was promoted. I felt jealous and bind this person. Mention their name one by one. Confess before God. And he going to come to you, deliver you, and bless you spiritually.
Kama umeelewa sema amina.
If you've understand, say amen.
Kama umeelewa sema amina.
If you have understand, say amen.
Nawe ambao umekuwa ukisumbuliwa na uongo na umbea,
And to you that you've been suffering from gossiping, the spirit of gossiping and lying,
Mungu atapita na uwezo wake.
God is going to pass with his power.
Anataka kutakasa kinywa chako.
God wants to purify your tongue.
Mungu habariki mtu ambao bado anajichanganya.
God does not bless a person that is still mixing up himself.
Kumbuka Mungu ni mtakatifu, asema iweni watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu.
Remember, God is holy. He said, be holy like how I am holy.
Sema amina.
Say amen.
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Ndio.
Yes.
Na watu wengi Mungu atajifunua kwao.
And the most people, God going to reveal himself to them.
Roho Mtakatifu atashuka, watu watafunguliwa macho yao, wataona waziwazi baada ya leo.
A Holy Spirit is going to come down. Most people going to be open to their eyes and they're going to see openly.
Na utakapoona, elewa hatua yako imeinuliwa kwenye ulimwengu wa roho.
And once you see, understand your step will be uplifted spiritually.
Utakuwa umeinuliwa kwenye ulimwengu wa roho.
You'll be uplifted spiritually.
Na yale aliyokuwa yanakushinda kila wakati ndio umeyashinda hivyo, hutakaa uyarudie, na itakuwa historia hivyo, na utakuwa juu.
And the things that you couldn't do before, you can do them right now, and you have overcome over them.
Kama umenielewa, nipungie mkono wako namna hii.
If you've understand, just wave your hand.
Naona watu wengi mbingu zimefunguka, unaona.
I see many people, the heaven have opened and you can see.
Wengine wataona, alafu Roho Mtakatifu atashuka. Utaona watu wanacheka kicheko cha Roho Mtakatifu kutoka mbinguni.
Some they're going to see, and you're going to see the joy of the Lord going to come down. They're going to laugh the laugh of heaven.
Umewahi kuona kipawa cha kucheka cha Roho Mtakatifu?
Have you ever seen the talent of laughing from the Holy Spirit?
Unacheka kile kicheko kisichokatika, unafurahi mpaka unajisikia ni kama unakwenda mbinguni ati, lakini hautaenda, lakini mbingu zinafunguka kwa sababu ni hatua ya level yako kuinuliwa.
You laugh, the laugh of heaven is an endless laugh. It's an endless joy. You feel like it's the moment that now you're flying to heaven, but you won't go.
Wewe usiniambie mateso na magonjwa utaona yanakimbia yenyewe.
Don't tell the man of God about the sickness and persecutions. They're going to leave themselves, disappear.
Ngoja nimalizie na jambo hili, maana unapokwenda kuomba kuna mambo ya kumalizia. Jambo lingine, kuna wagonjwa wanakuja wa aina kuu tatu.
Another thing, there is some three types of people that are sick that come to church.
Kuna wagonjwa walioonewa na adui.
There's People that are sick by tormented by the enemy.
Wale wataponywa wakati uwepo wa Mungu wanashuka, wanapona kabisa, maana wao walionewa.
They're going to receive the healings once the power of the Holy Spirit passes, because they were just oppressed by the enemy.
Kama unajua umeonewa na ndio magonjwa yakapata nafasi, na kuambia hivi, wakati uwepo wa Mungu umeshuka mahali hapa na watu wanafunguliwa macho yao, wengine wanaona vitu vyao, wanaona njia zao, wewe unainuliwa na unakoponywa na furaha ya Bwana itakuwa ndani yako.
If you know that you're being oppressed by the enemy, once the presence of God passes, you're going to be delivered.
Kuna wengine waliumiza watu vibaya,
There's some that were, they hurted others very badly.
wakawaumiza wanadamu wengine,
They just hurted others.
na Mungu akaachilia hukumu, na wewe leo umepigwa
Then God released judgment, and also today you'll receive punishment.
na uko hapa
And you're here.
kwa sababu na hukumu ya Mungu.
Because you have the judgment from God.
Mungu anataka utubu kutoka rohoni mwako.
God wants you to confess from your heart.
Utakuja kwenye ibada, utatubu hata kama umebebwa kitandani, umebebwa na godoro, utakuja utatubu kutoka moyoni. Mara ya pili utakuja utatubu, mara ya tatu ndipo Mungu asema nitapita nimwangalie, maana ana kesi yangu, aliumiza watu wengine.
You're going to come 3 times. Even if you're sick, you're being carried to come to the church. But you come here on the first day, you repent from your heart. Second time, you repent from your heart. On the third time, the man of God says, is then God going to approach and start seeing you, because before that you had the judgment of him.
Maana umeumiza watu wengine.
Because you hurted others.
Na Mungu akaachilia hukumu yake.
And God releases judgment.
Ndio maana wengine wamepigwa na magonjwa.
That's why some of them are suffering for sicknesses.
Lakini kama umeonewa, kama nilivyosema, utainuka. Lakini kama ulionea watu wengine na uliumiza watu wengine, leo imegeuka kwako, usifikiri simple tu utapona. Mungu anaambia nataka kuangalia ule moyo, maana mimi ndio ninayetoa hiyo hukumu. Watubu ndani yao. Hata kama hujawahi kuingia dini hii, utatubu kwa Mungu aliyekuumba. Unaambia Mungu, nilifanyaga mabaya, nisamee, nisamee. Watakubeba na godoro kukurudisha, lakini moyo wako tatubu. Maana Mungu haendagi kwa huruma za kibinadamu, anaangalia ulikotoka. Kila mtu anamjua alikotoka. Utakapofanya hivyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, utainuka peke yako, na maana Mungu atakuwa amekurehemu.
Amen. So if you know you're being oppressed by the enemy, once the power of God passes, you're going to rise and you'll be blessed. You're going to just stand and walk. But if you know that you'll be hurted others, you shall repent and confess. On the first time, second time, on third time, God going to see you going to just wake up also and be delivered.
Kuna watu ambao pia walionewa kwa kupewa sumu kwenye vyakula.
There are some people that also were oppressed by given poison in food.
Kuna sumu za ulimwengu wa roho
There is spiritual poisons.
zinanenewa hicho chakula, sio ile sumu ya kukua hapo, ni sumu ambayo ni spirit inaingia ndani ya mtu
It's not the poison that you eat, it's a poison that comes by words. They utter in spirit.
na ikageuka ikaingia kwenye mishipa,
And they stand. It went to your muscles, to your blood, in your bones.
kwenye damu, kwenye mifupa, na ikaanza kugeuka kwa ugonjwa wa mauti.
And they started turning be the sickness that brings death.
Kwa kuwa wamekuonea, Mungu atakuinua.
Because they just oppressed you, God going to raise you.
Hata kama imegeuka kuwa kansa, Mungu ataiondoa.
Even if it's have turned to cancer, God going to remove it.
Baba Mungu, watu wako wamelisikia neno lako,
Father God, your people have heard your words.
na siku ya leo umepanga kufungua na kuwapa watu wako kibali.
And today you intend to deliver and to give your people the favor.
Mbingu yako imefunguka kwa ajili ya kujifunua kwa wanadamu, watoto wako hawa.
Your heavens have opened for you to reveal yourself to this human and your children.
Leo ni siku ya utukufu wako na ni ajabu sana kwa watu wako.
Today is a day of your glory, and it's a very amazing day for your people.
Wape watoto wako ufahamu wa kuelewa kutoka mioyoni mwao
Give your people the mind to understand from their heart
kwamba leo uko karibu na wao kuliko wakati wote.
that today you're very closer to them than any other time.
Na waleta mbele za uso wako sasa.
I bring them before your face, O Lord.
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema kutoka moyoni, Bwana Yesu,
Say from your heart, Lord Jesus, I am your property.
mimi ni mali yako. Nimekuwa mbali na uso wako.
I've been away from your face.
Nimetengwa na dhambi.
I've been separated by sin
Maana wewe ni mtakatifu.
because you're holy.
Natubu sasa kurejea kwako.
I confess now and turn to you.
Naomba unisamehe dhambi zangu
I ask you to forgive my sins
zilizonizuia nisione uso wako ukiwa pamoja nami.
that stops me to see your face.
Kutoka leo
From today,
ninakiri kwamba mimi nimekosa na ni mwenye dhambi.
I confess that I have done wrong and I'm a sinner.
Nisamehe Bwana.
Forgive me, Lord.
Nioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani.
Clean me with your blood that you shed on the cross.
Na uliandike jina langu katika kitabu chako cha uzima
And write my name in your book of life
na kwenye kitanga cha mikono yako.
and on your palm of the hand.
Na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu cha adui shetani.
And delete my name from the judge book of the enemy.
Asante kwa kunisamehe dhambi zangu.
Thank you for forgiving my sins.
Kutoka leo usiniache Bwana.
From today, don't leave me, O Lord.
Uwe Bwana na mchungaji wa maisha yangu.
Be the Lord and shepherd of my life.
Na Roho wako awe ndani yangu,
And your spirit let it be in me, so you may instruct me forever.
upate kuniongoza daima. Asante kwa kuniokoa.
Thank you for saving me.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen. Kwa sala hii umeokoka.
For this prayer you have born again. You're born again.
Hata kama uliwatendea watu wengine mabaya, anza kujuta kwenye moyo wako na kuwaachilia na kumwambia Mungu nisamee, maana nimefanya mabaya.
Even if you wronged others, start regretting and repent. I tell God to forgive you as you did wrong.
Maana Mungu unaposhuka usinipite na mimi Bwana.
And so as when you come down, don't pass me.
Uko tayari?
Are you ready?
Ni saa ya Mungu kuja kwako mwanadamu.
It's a time of God to come to you, human.
Baba, nakushukuru maana ameninena neno lako
Father, I thank you because I've spoken your word
na watu wako wamesikia na wameamini.
and your people have heard and I believe it.
Ninaomba kutoka sasa wewe uchukue nafasi mfalme
I ask from this moment for you to take the time, King,
kuwahudumia watu wako uliowatoa mbali na karibu.
to serve your people that you took them from near and far.
Lihudumie kanisa lako.
Serve your church.
Ninaomba Bwana, uweza wako usioweza kuzuiliwa na kitu chochote,
I ask, Lord, your mighty that cannot be stopped by anything.
kama alivyotabiri Isaya nabii katika kitabu cha sura ya 9 Isaya.
Like how Isaiah prophesied on Isaiah 9 chapter verse 6.
Maana wewe ni mfalme, utakuwa begani mwako.
Because you're the king and the power going to be on your shoulder.
Maana yake mamlaka yako hayana mwisho na hakuna anayeweza kulingana na wewe.
That means your command is endless.
Na jina lako ni Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu.
And your name is Emmanuel, God with humans.
Wanadamu ndio hao hapa Bwana, ni kanisa lako.
The human as this one in your church.
Shuka Bwana, maana unawajua kile ambacho wako nacho.
Come, Lord, because you know what they have in them.
Wengine wafungue macho yao wapate kuona.
Some of them open their eyes so they can see.
Ruhusu ufungue macho yao, ukuu wako upate kuonekana.
Allow their eyes to see your kingdom, your power.
Wajue wewe ndiye aliyefufuka uhai.
So they may know you're the one rose again and you're alive.
Na waliokataliwa wape kibali, wafungue Bwana.
And the ones that be rejected, give them favor and deliver them, Lord.
Waliokataliwa na afya zao,
That are rejected by they are healthy.
waliokataliwa na afya zao kwa sababu walipewa vitu vya kufisha wakala matumboni mwao,
They rejected by they are healthy. Because they were fed unclean food and they ate in their stomach.
yakaleta mateso kwenye damu na kwenye mishipa na kwenye mifupa. E Bwana,
And they brought torment in their stomach.
haya yamegeuka kuwa magonjwa ya mauti ndani ya miili yao.
And these have turned to be the sickness of death in their bodies.
Baba, muue huyo mfalme Uzia ndani yao
Father, kill the king of their in them.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
In Jesus Christ's name of the Nazareth.
Kila uonevu uliokaa kwenye viungo vyako,
Every oppressor that is sitting on your body parties,
kila kifungo cha uhalali kilichokaa ndani yako,
every bindness that have right in your body.
Baba, nimetubu kwa ajili ya watu wako kama kuhani.
Father, I have repented for your people as a priest.
Kutoka sasa, walioko hapa na wale wanaotufuatilia,
From this moment, the ones that are here and the ones that are following us,
natamka uweza wako pite juu yao,
I announce for your power to pass over them, to their stomach,
kwenye matumbo yao, kwenye damu zao,
in their blood,
Kwenye mifupa yao.
In their bones.
Kansa, ondoka kwenye mifupa ya mtu huyu.
Cancer, get out from the bones of this person.
Mateso, vyakula vya kufisha vilivyogeuka kuwa sumu,
Sufferings, unclean food that have turned to be poison in your body.
wewe uliosimamia mateso hayo,
To you that you're suffering from these persecutions,
Bwana anakukemea.
God is rebuking you.
Yesu anakukemea.
Jesus is rebuking you.
Poison spirit iliyoenea kwenye mwili wa mtu huyu,
Roho ya sumu that is all over the body of this person.
iliyochafua damu yake na mwili wake na mifupa na macho.
It have damaged his blood and his body and his bones and eyes.
Wewe macho, funguka.
You eyes, be delivered.
Ukungu uliowekwa na wachawi,
The hernias that was put by witch, release in Jesus' name.
achilia kwa jina la Yesu. Laana ya mauti iliyokaa kwa mtoto huyu, iliyokaa kwenye mifupa, iliyokaa kwenye tumbo, kwa jina la Yesu, vunjika, toweka, achilia roho ya kichawi, roho ya kichawi iliyokaa kwenye familia, kwa jina la Yesu.
The curse of death that is sitting on this child, that is sitting on the bones, that is sitting on the stomach, in Jesus' name, break, get out, release the spirit of witchcraft, the spirit of witchcraft that is sitting on the family, in Jesus' name.
Bwana anakukemea, toweka.
God is rebuking you. Get out.
Roho ya uchungu inayoharibu baraka zako, inayofunga watu wengine, vunjika, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The spirit of bitterness that is destroying your blessings, that is binding others, be rebuked. Get out. In Jesus' name. In Jesus' name.
Ufalme wa Uzia
The kingdom of Uzziah, I vanish it.
na uangamiza sasa. Ufalme wa kichawi, ufalme wa mauti, ufalme wa maskini uliachiliwa kwako, uliachiliwa kwako.
It's the kingdom of witchcraft, the kingdom of death, the kingdom of poorness that will be released on you, that is have been released on you.
Upofu wa kiroho, upofu wa kibinadamu uliachiliwa kwako.
The blind spiritual, the blindness physical, that have been released over you.
Naachilia upanga wa Roho Mtakatifu
I release the sword of the Holy Spirit.
ambalo ni neno la Mungu aliye hai.
That is the living God words.
Bwana anakukatilia mbali.
God is cutting you away.
Nateka mateka, nateka mateka.
I take out captives. I'm taking the captives.
Achilia watu hawa.
Release these people.
Shetani uliowakamata na kukamata mateka,
The devil that you've captured them, I capture you in captive.
in the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Bwana Yesu, muua mfalme Uzia hali alitesa kanisa lako, anatesa watu wako.
Jesus Christ, King, the King of Zion. Because I've been tormenting your church. He's been tormenting your church.
Ewe mfalme Uzia uliokamata anga la watu hawa,
You, King Uzziah, that you'll be holding the heaven space of these people, that you're competing with these people.
ulioshindana na watu hawa, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
I command you in Jesus Christ's name,
uangamie kutoka sasa.
be vanished from this moment.
Achilia watu hawa, achilia njia zao, achilia afya zao, achilia watoto wao, achilia familia yao, achilia macho yao, achilia matumbo yao.
Release these people. Release their ways. Release their healthy. Release their children. Release their family. Release their eyes. Release their stomach.
Roho ya kifafa inakuangusha na kukuaibisha,
The spirit of epilepsy, I break you and shame you.
ninakuamuru kwa jina la Yesu, vunjika na wachilia watu hawa.
I command you in Jesus' name. Break and leave these people.
Mawe yaliyowekwa tumboni kwako na maajenti wakanena mauti, kwa jina la Yesu naamuru ilo tumbo lifunguliwe.
The stomachs that are placed in your stomach, about agents, and they spoke death. In Jesus' name, I command that stomach to be delivered.
Mawe ya utasa,
Unbending stones.
sema na mawe ya utasa, mawe ya utasa yaliyokalishwa kwenye tumbo lako, vunjika, achilia watu hawa,
There is stone of unbending. The stone of unbending that are in your stomach. Break and leave these people.
achilia taifa la Mungu aliye hai
Release the nation of the living God.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kuna watu waliokamatwa mateka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana anaambia waite warudi.
There's some people that have been taken captive spiritual. God is saying, call them to come back.
Wewe uliokamatwa mateka na wachawi kwa ulimwengu wa roho ukawa unatumikishwa, Bwana anaambia uachiliwe kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. To you that you're being taken captive in spiritual, God is putting you back.
Kuna wanaume naona wanatumikishwa kwenye mashamba ya mipunga,
I see some men that have been used in the farms of rice.
Ukiamka asubuhi umechoka,
When you wake up in the morning, you feel tired.
na kila wakati unaona uko mashambani unazunguka.
And every time you see yourself in your farm and you're turning around.
Kuna baadhi waliokamatwa mateka kwenye ulimwengu wa roho wanatumikishwa kwenye mashamba.
There's some people that have been taken captive, they are being used for farm spiritual.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai,
For the power of the Jesus Christ, the living God.
naita nafsi yako iliyoonewa,
I am calling your soul that have been tormented.
naita nafsi yako iliyonyang'anywa kibali,
I'm calling your spirit that have been taken over the right.
naita nafsi yako iliyoharibiwa wewe,
I'm calling the spirit that your soul that have been destroyed to come back right now.
irudi sasa hivi. Ondoka kwenye haya mashamba.
Get out from those farms.
Wewe mkuu wa wasukule uliyewasimamia wasukule hawa,
The supervisor of these zombies, release these people.
ninakuamuru waachilie hawa watu.
I command you. Release these people.
Maagano haya yanavunjika
These vows have been breaking
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
for the power of the Jesus Christ.
Wale waliokamatwa fahamu zao
And those that has a mindset have been captured
wakawa wanatumikishwa na maajenti bila kupenda,
and then be used by agents without them liking it.
natakasa fahamu wako, natakasa nafsi yako.
I clean your mindset. I purify your soul.
Mahali popote napotumiwa na adui kuzimu,
Everywhere that the enemy is using them in hell,
ukasababishiwa matatizo, alafu wakaja kukukamata nafsi yako, na kamata hiyo nafsi yako na kuitakasa, adui asitumie kutoka sasa kwa jina la Yesu.
I hold your soul, the enemy to not use it again from this moment in Jesus' name.
Na wafungua kwa jina la Yesu.
I set them free in Jesus' name.
Hutawatumikisha tena,
You won't use them ever again.
na wanyamazisha kimya.
I said, I put you quiet in Jesus' name.
Ufalme wa kuzimu, nyamaza kimya.
The kingdom of hell, shut quiet.
Achilia watu hawa
Release these people.
walioonewa, wanaachiliwa.
Those that are being oppressed are being released.
Magonjwa yanakuachilia.
Sickness are leaving you.
Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
The Bible says that the joy of the Lord is our strength.
Ninaona Bwana anaambia napita na wingu lingine kwa ajili ya kufungua watu fahamu zao, macho yao ya rohoni, wanione na uweza na ukuu wangu.
The power of God is passing and is telling the man of God, you want to deliver people, open their eyes and their mindset so they may see God with his mighty.
Utaona vitu ambao maisha yako yote utamheshimu Mungu na utaona neema ya Mungu katika hayo leo.
You're going to see things that are going to make you respecting God for the rest of your life.
Maana naona unapofunguliwa macho kuona, utaona kama vile kivuli kinatoweka cha mauti. Nikamwambia hilo bonde la vuli wa mauti iliyokaa kwa mtoto wangu miaka mingi, ndipo ambapo ataona na ndio ninamtenganisha nayo.
You're going to see the power of God going to pass. You're going to see like a shadow living.
Yes.
That is a shadow of death, like the Bible say.
Yes. Maana ponena na nena neno la Mungu, ndio maana Mungu anathibitisha papo hapo, maana ni yeye ananena katikati yetu.
Because when the man of God is talking, he's talking the word of God, and God going to come down to approve it. That's why you see some are falling.
Inua mikono yako.
Just lift up your hands.
Bwana, ulisema katika neno lako,
God, you said on your words
umesimama milangoni mwa mioyo ya watu ili kubisha ndani yao, wakifungua uweze kuingia ndani yao.
that you're standing on the interest of the soul of people, knocking. So once they open, you may enter.
Ninaomba kutoka sasa,
I pray from this moment,
mioyo ya watu wako imefunguliwa
the interest of your people are being opened to the hearts.
kwa hiari ya mioyo yao wanakutaka.
From their hearts, they want you.
Asante kwa sababu nafungua mbingu kwa ajili yao.
Thank you because you're opening heaven for them.
Roho Mtakatifu uliopewa dhamana ya kanisa,
The Holy Spirit that you were given authority for the church.
Bwana Yesu muachilie, maana anakuja kwa jina lako.
Jesus Christ, release him because he comes by your name.
Watu wapokee macho ya rohoni,
So people may receive their spiritual eyes.
waweze kuona waziwazi, wapokee nguvu za Roho wako, wapate kufunguliwa, waone furaha yako Bwana.
They may can see openly. To receive the power of your Holy Spirit so they may be delivered. So they may see the joy of you, Lord.
Kila kitu kilichopooza kwenye ulimwengu wa roho kiondoke.
Everything that is shedding in the spirit, let it live.
Kila ulemavu waliopewa ulimwengu wa roho uondoke.
Every disabled that they were given spiritual, get out.
Unapoondoka kwenye ulimwengu wa roho, ndipo unapoondoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama,
As is living spiritually is how is living physically.
na miili yao inafunguliwa katika jina la Yesu.
And their body will be set free.
Asante kwa kunisikia.
In Jesus Christ, thank you for listening.
Shikilia tu moyo wako, sema moja,
Just hold your heart and say one.
sema mbili,
Say two.
sema tatu. Roho Mtakatifu,
Say three, Holy Spirit.
sema Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, funguliwa kutoka sasa.
Say Holy Spirit. Receive Holy Spirit. Delivered from this moment.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Rakamandabasika. Yes.
Yes, Lord. Ndio.
Roho Mtakatifu anakuja kama wingu.
The Holy Spirit is coming like clouds.
Na wengi wanafunguliwa macho yao.
And the most are being saved, their eyes are opening.
Yes.
Dear one.
Ramarabosika ndarabolosa.
Yes, Lord.
Ritorobobosika. Mariboloria banana tabasika.
Dear Bwana.
Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu.
Emmanuel, God with humans.
Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu.
Emmanuel, God with humans.
Receive Holy Spirit in the mighty name of Jesus.
Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Receive Holy Spirit in the mighty name of Jesus.
Pokea Roho Mtakatifu kwa jina kuu la Yesu.
Sema Emmanuel pamoja nasi Mungu.
Say Emmanuel, God with us, God.
Sema tena Emmanuel.
Just say again, Emmanuel.
Jesus.
Yesu.
Tazama.
Just see.
Tazama tu.
Watch.
Jesus.
Yesu.
Hata kama una ulemavu, unapoguswa na hiyo nguvu unatembea.
Even if you're disabled for this moment, once the power touch you, you walk.
Hata kama umepoza, nguvu hiyo inakugusa unatembea.
Even if you're paralyzed, but once the power touch you, you're going to wake up.
Umekuja ni kipofu, nguvu ya Roho Mtakatifu imeshuka, unapewa kuona macho yako.
You came here as blind person, the power is going to touch you, and you're going to give in to see.
Mtoto wako ameharibiwa mifupa yake, mifupa yake inatiwa nguvu na Holy Spirit.
The bones of your child have been destroyed. The Holy Spirit is passing to strengthen them.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Yes.
Deal.
Jesus.
Yes.
Leo ni saa ya kufunguliwa na kupata kibali.
Today is the day of being delivered and have favor.
Ni saa yako ya ajabu sana.
It's a time, a very amazing time for you.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus Christ.
Wengine wanashangaa, pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus Christ's name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
My Lord, my Lord, my Lord. My Lord Jesus.
Yesu Christ.
My Lord, my Redeemer. Mtoto wako anafunguliwa kifua chake. Kuna mtu anafunguliwa kifua chake.
Your child is delivered. Someone is being set free from the chest.
Kuna mtu anaona mambo ya zamani yaliyopita. Mungu anaambia nakuonyesha nilikokutoa. Unafunguliwa macho yako na ufahamu wako.
Your eyes are being opened and your mindset, your senses are past. God is just showing them to you.
Anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
He's called Emmanuel, God with us.
Uweza wake uko kwenye mabega yake.
His power is on his shoulders.
Hakuna mwenye nguvu zaidi ya yeye Yesu Kristo.
There is no one that is more powerful than Jesus Christ.
Kila mamlaka iliyokaa juu yako kinyume na mapenzi ya Mungu inavunjika. Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu.
Every authority that is over you against God is being breaking in Jesus. Emmanuel, God with humans.
Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu.
Receive the fields of Holy Spirit.
Pokea furaha ya Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Receive the joy of God by the power of the Holy Spirit.
Masikio yako yanafunguliwa.
Your ears are being set free.
Utumbo wako uliokuwa umejifunga kila wakati unashughulikiwa hospitalini unafunguliwa.
Your stomach that was binded every time you go to the hospital, you'd be delivered this moment.
Mwili wako unatiwa nguvu katika Roho Mtakatifu.
Your body being strengthened in the Holy Spirit.
Umeteswa na pepo la udhaifu miaka mingi kwenye viungo vyako, kwenye mwili wako. Unatiwa nguvu za Roho Mtakatifu, udhaifu unaondoka.
You have been tormented by a demons of weakling in your body, but you're receiving the power of strength from the Holy Spirit.
Kibali cha Mungu kinashuka kwako.
The favor of God is coming upon you.
Naona kibali kinashuka kwako.
The favor is coming over you.
Kibali cha Mungu kinashuka kwako.
The favor of God is coming over you.
Baada ya kufunguliwa kibali naona kinashuka kwako.
After being delivered, the favor is coming to you.
Yes. Yes. Asante Baba.
Thank you, Lord.
Shukuru Mungu kwa maneno machache, maana kibali kimeshuka kwako.
Give thanks to God for few words because the favor is coming down for you.
Wewe mwenye matatizo ya figo, naona figo zako zimeguswa. We shika pale. Figo zako zimeguswa. Umekuja na shida ya figo. Naona Mungu ananiambia figo, figo, figo.
To you that you came here with a kidney problem, the man of God see God touching your kidney. So just touch where you have problem.
Waliokupiga vita imehamishiwa, umepelekwa daraja la juu, inakuwa aibu yao.
To the one that have been competing with you, The battle have been shifted, you've been uplifted, and the battle have gone back to them.
Hiyo vita hutaiona tena, maana imehamishwa, imerudishwa aibu kwao. Wewe unakwenda kung'aa na kusafishwa katika jina la Yesu.
The battle have been shifted, they've gone back to them, and you've been uplifted, and you're shining.
Asante kwa kupigana dhidi ya maadui zao, na mauti haipo tena juu yao, na aibu imerudi kwa maadui zao katika jina la Yesu.
Thank you for fighting their enemies, and now there is no shame in their lives. The shame have gone back to the enemy.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ, the living God.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Na wale waliotumikishwa na shetani na wanyamazisha kimya kwa jina la Yesu.
And to the ones that have been used by the enemy, I shut them down in Jesus' name.
Usitumikishwe tena nafsi yako.
Do not be used again. Your soul do not be used again.
Na ikomboa kwa damu ya Yesu Kristo na uwe salama sasa.
I deliver it in the blood of Jesus and be safe from this moment.
Amen.
Amen.
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Son of God. Chup, chup, chup. Unaweza, weza. Oh Yesu unaweza, weza, weza. Unaweza, weza, weza. Unatosha, tosha, unatosha, tosha, tosha, unatosha, tosha, tosha, unatosha.
Viewers and followers, connect yourself as the man of God is ministry. Just keep connecting yourself. You'll be also delivered and healed. Here it can pass and touch and deliver you also. Just connect yourself.
Endelea kujiunganisha, mtumishi wa Mungu anafungua mtu mmoja mmoja sasa. Endelea kujiunganisha, jiunganisha, jiunganishe. Mungu anaendelea kufungua watu wake kupitia mtumishi wa Mungu.